Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ayuha alikhwa, tunakumbushana umuhimu na faida ya mtu kula halali. Kula halali ni lazima katika dini yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waumini, anawaambia mitumi, ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibat, enyi mitumi kuleni vitu vya halali. Hii ni wasia wanapewa mitumi alayhi salatu wassalam, na sisi pia tunapewa wasia kama hiyo pia. Katika faida ya kula halali, ayuha alikhwa, napenda kueleza kisa moja kwa ufupi sana, kisa maarufa inda ulama tarikh. Kulikuwa na al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak. Huyu ni mtu maarufu na ni mtu mashhur, anajulikana sana. Huyu babake ambaye ni Al-Mubarak alikuwa ameajiriwa mahali, ni mfanyakazi wa shamba. Kuna shamba fulani anaangalia, anasafisha, anatia maji, yani anaangalia shamba. Siku moja alitembelewa na bosi wake. Alipotembelewa na bosi wake au tajiri wake, akamwambia nenda niletee matunda, ingia katika shamba niletee matunda au niletee tufaha. Yule bwana akaingia katika ile shamba, akaenda akakata tufaha akamletea yule bosi wake, kwa lugha ya kisasa. Yule bosi alipoanza kula, alipokata akaona hili tufaha bado halikuiva, akamwambia badilisha, niletee nyingine tena. Yule bwana akarudi katika shamba akakata tena tufaha nyingine akamletea. Yule bosi alipokata akaona tena hii pia bado haikuiva, akamwambia kakate tena. Ilipofika mara ya tatu mpaka mara ya nne, yule bosi alikasirika, akamwambia wewe bwana, una miaka mingapi unafanya kazi hapa ndani mpaka sasa hujui tufaha gani ambapo kwamba limeiva na gani ambapo kwamba halikuiva? Kwa nini hujui mpaka sasa? Angalia jawabu aliyotoa huyu bwana, akamwambia mimi sijui. Yule bosi akashangaa, akamwambia kwa nini hujui? Akasema mimi sili kwa sababu hukunipa ruhusa ya kuangalia au hukunipa ruhusa ya kula, mimi napokea mwisho mwezi khalas. Yule bwana akashangaa sana, akashangaa wara, yani wara aliyokuwa nayo yule jamaa, alishangaa sana. Akamwambia wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mkubwa, kwa hivyo hufai kufanya kazi ndani ya shamba, wewe acha nikupe kazi. Akamwambia sawa, niko tayari. Akaenda akampeleka nyumbani kwake. Kitu cha kwanza alimuozesha binti yake. Tajiri anamuozesha nini, mfanyakazi wake anamuozesha binti yake. Akaenda akamuozesha, akampa, akafanya harusi, kile kitu akasimamia yeye. Baada ya kuoa, kwa ile baraka yeye kula halali na kwa baraka ya wara aliyokuwa nayo na kwa baraka ya kule kujichunga kwake kutokamana na haram, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlipa, akampa mke mwema, kisha baadaye pia akamzaa hadha al-imam al-mashhur, huyu mtu ambaye ni maarufu anaitwa Abdullah ibn Mubarak. Huyu Abdullah sasa akawa kwa ajili ya baraka ya babake akatangaa dunia mzima. Ayuha al-ikhwa, tufanyie kazi hii wasia, na kila mmoja anapotafuta riziki basi aangalie riziki ya halali, utabarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutengezea maisha yako hapa duniani na kesho akhira. Mpaka hapa inshallah taala tutakoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.